Nafikiri hapa kuna katibu wangu msaidizi, hebu asimame awasalimie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu mimi ni Jennifer Mabe, katibu msaidizi pale CPCT Songa Mbele. Niko single.
Yesu asifiwe. Lakini pia nina katibu wangu mkubwa, lakini pia ni mtu mzito hata katika nini yetu ya parish, asimame atusalimie.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Aron Mussa, ni katibu mkuu tawi la Songa Mbele, pia ni katibu msaidizi parish ya Masumbwe. Kwa wageni, karibuni Songa Mbele. Karibuni sana.
Uko single?
Mimi niko dabo.
Sawa.
Na ishara ni hii hapa.
Lakini pia nilikuwa nimemsahau mtu muhimu kweli.
Kwa kweli.
Mhasibu asimame awasalimie, hata kama yeye ni mtu wa vitendo sana. Hebu basi tusikie sauti yake na yeye.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Angel Erasto, ni mhasibu, nipo daba.
Wako na hoji, kwani amesema Angel Erasto? Angesema yuko dabo. Lakini pia tunaendelea jamani. Niko na mwenyekiti wangu msaidizi, asimame wasalimie. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jerry Daraban.
Sawa.
Mimi mwenyekiti msaidizi Songa Mbele.
Amina. Bado.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia bila kumsahau mwalimu wetu ambaye ni wa kundi, naye asimame wasalimie.
Kwa kweli.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe vijana. Mko hai?
Yeah.
Basi nijitambulishe kidogo tu, nisijitambulishe sana. Kwa jina naitwa Mwalimu Agustino Mwajombe.
Sawa.
Nipo Songa Mbele pale. Namtumikia Mungu. Ni mwalimu wa vijana.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Mzee wangu, hawa vijana ndio nawalea. Nawafundisha. Nawaongoza njia. Na mwaka huu, yani ninavyoona hivi najisikia furaha sana. Sikutegemea mwaka jana tukiagizana kufanya kitu wanakuwa wachache kweli. Lakini mwaka huu umekuwa tofauti. Na nilisema mwaka huu tunaingia tunataka tuwe vijana wa tofauti. Ndio hii tofauti ambayo tunaionyesha hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama mzee wetu ninaomba utulee kwa namna moja au nyingine kama katibu alivyoongea, utusaidie. Tunajua adui na yeye yuko karibu sana na vijana.
Kwa kweli.
Yaani adui akiona hivi mshikamano huu akiona sidhani kama anafurahia. Yaani ni balaa. Kwa hiyo mzidi kutuombea pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia niwakaribishe familia kama alivyosema ni kiongozi wa vijana kanisa la jirani hapa.
Katibu wangu ni wewe.
Pia niwakaribishe Songa Mbele, karibuni sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri uongozi ndio kama huo, lakini pia tungesikia na huko.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi kwa majina yangu naitwa Paulo Anthony, ni mwenyekiti wa vijana Songa Mbele.
Amina.
Sijaoa jamani.
Sema kwa sauti.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina. Tuombe. Yesu mwema, mwaminifu na wa haki, uketie mahali pa juu palipoinuka, na kushukuru Bwana kwa muda huu na nafasi hii Bwana. Baba mtakatifu, kama vijana tumefika mahali pa kwa mtumishi wako. Tazama Bwana, tunapoanza ibada hii mtakatifu, tunakarika Bwana, fungua mbingu Bwana, zitupe kibali, ya mfalme leo.
Asante Bwana kwa mambo yote ambayo tunaweka mahali hapa Bwana, utakuwa pamoja nasi na utatusimamia katika yote. Kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Vijana tuchangamke mahali hapa wajue kama hapa ni vijana. Amina. Naenda
Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Sababu hii namtumikia, namsifu yeye siku zote. Sababu hii namtumikia, namsifu yeye siku zote. Sikilizeni, Mungu wetu leo ainuliwe, Bwana wa mabwana ainuliwe, Mungu wetu leo ainuliwe, Bwana wa mabwana ainuliwe, Mungu wetu leo ainuliwe, Bwana wa mabwana.
Ila kweli mnanipenda.
Amina.
Haya ni yatoka moyoni, niseme ule ukweli kabisa. Na pia mmenifurahisha sana.
Amina.
Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri.
Okay. Okay. Hebu simama. Tusaidie. Sura nzuri na nini?
Na uso mzuri.
Na uso mzuri. Hebu tusaidie kati ya haya.
Kwamba
Sura nzuri na nini tena?
Mtu mzuri na uso mzuri.
Mtu mzuri na uso mzuri. Kaa. Hebu kaa. Mimi huyu kipindi changu cha miaka kuanzia 18 hadi 30 ni hakika Mungu alikuwa ameniumba. Niseme ule ukweli kabisa. Nilikuwa naziangalia kwa kio nasema nawaeleza ule ukweli kabisa. Haya ni makunyanzi tu, lakini kipindi cha umri wangu nywele zilikuwa ndefu, haya mandevu yalikuwa mengi, weupe ulikuwa hatari, na pia Mungu alikuwa amenibariki, nilikuwa na hizi.
Sawa. Amen.
Nawaeleza ule kweli, zilikuwepo hizi. Kwa hiyo pesa zinatakatisha mwili.
Ni kweli.
Ni sawa?
Ndio.
Sasa huyo kijana alikuwa ameumbika vizuri mpaka mama mke wa mtu amtamani. Nafikiri jambo la kawaida.
Sio mchezo.
Endelea.
7. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. 8. Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mikononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? 10. Akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye. Ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake.
Wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo ndani. Huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema, "Lala nami." Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje.
Haleluya. Unasikia hiyo imani? Ila unasikia hiyo imani? Mtu ambaye hana roho wa Mungu. Kweli kabisa, kweli kabisa, kweli kabisa. Vijana wangu, Yusufu alimwachia nguo akakimbia, na yule mama alimvamia kipindi hapana mtu ndani ya nyumba, ni yeye na Yusufu tu. Yusufu ameingia katika chumba chake kwenye ofisi kuandaa mipango na mikakati ya maisha, akavamiwa. Mtihani mkubwa. Niwaeleze ule ukweli, huo ni mtihani mkubwa. Mama mheshimiwa. Ila Mungu atubariki na Mungu atusaidie. Tuelewe hili neno lina maana gani. Tena nina vitukuu
Team management.
Wa ujukuu wangu wameshaza.
Amen.
Unaona hicho kitu? Kwa hiyo kwa neno la kusaidiana katika neno la Mungu kwa muda wote ule niko huru.
Amen.
Na kwa hii zawadi mimi binafsi mubarikiwe.
Amen.
Bibi yenu tena mubarikiwe kwa ajili yake.
Amen.
Kesho nitakwenda nitamuleta, amechoka. Nataka nimulete kwanza aonge miezi miwili. Huko kule kwenye machimbo kuna uchafu mwingi, lakini akifika hapa ataoga kwamba miezi hii.
Amen.
Kuoga tu nitakuwa nasafisha mwili. Aliyesoma neno la Mungu mchana kweli Mungu ambariki. Hakuna apigaye mwanamke.
Amen.
Hayupo kabisa. Mimi naweza kuwa mwalimu. Tuna umri mkubwa na yule bibi yenu. Hivi Mungu ni shahidi. Hivi haijawahi kutokea. Wala ukweli hapo naeleza ukweli kabisa, hata kama angekuwepo. Kwa hiyo tunapozeheka tunakuwa wapya. Upendo unazidi kuliko kipindi tunachumbiana. Nasema ule ukweli kabisa.
Amen.
Kwa hiyo Mungu awabariki. I say Mungu akubariki. Ulisema vizuri. Watoto wetu mkae tu mtulie. Mtaona Mungu atakayowafanyia. Atawapa wanaume wazuri wenye kumtii nani? Wenye heshima zote. Mwanamke ni ua.
Bwana Kitenge,
Ni sawa.
Wapigie ukutani.
Kwa hiyo Mungu awabariki.